Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la 5 msimu huu. Unafahamu wekundu wa Msimbazi wenyewe wanakwambia hawana jambo la kupoteza msimu huu, au ukiweza kushuhudia tayari mnyama Simba na kikombe kimoja, kikombe cha Mapinduzi alichokitoa kule Zanzibar, bado anashiriki katika mashindano ya FA, yani Azam Sports Federation Cup, ambapo anasubiri naye kuitinga hatua ya nusu fainali akiweza kufanikiwa kuweza kumuondosha Pamba. Lakini kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, mnyama Simba yupo nafasi ya pili kwa tofauti ya alama 10 ambazo anazidiwa na klabu ya Young African. Bado michezo inaendelea na bado nafasi ya kutetea ubingwa wake hupo na matumaini bado yapo, na ndio maana ukiweza kushuhudia wanasimba wapigi kelele kuhusiana na ubingwa. Lakini pia anashiriki mashindano makubwa kabisa, hapa nazungumzia ya pili kwa ubora Afrika, hapa nazungumzia kombe la shirikisho ambako wako hatua ya robo fainali, raundi ya pili inakwenda kupigwa kule kwa Madiba. Hapa nazungumzia South Africa dhidi ya Orlando Pirates, mchezo ambao utaenda kuamua nani anaelekea hatua ya nusu fainali kati ya mnyama Simba dhidi ya Orlando Pirates. Sasa unafahamu kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Simba tishio, kijana mdogo kutoka Senegal, hapa nazungumzia Pape Ousmane Sakho. Unafahamu ubora wake, moja kati ya vijana ambao walikuja ndani ya wekundu wa Msimbazi, watu wakawa wanajiuliza Simba inakuwaje na sajili vijana wadogo na wakiwa wanashiriki mashindano makubwa kabisa barani Afrika, je, wataweza kuwafikisha? Lakini kumbe target ya wanasimba ilikuwa ni kubwa zaidi na hakuna mtu ambaye aliweza kutarajia kuweza kuona hiki ambacho Pape Ousmane Sakho amekuwa akikionyesha. Sasa umekuwa ukiona taarifa nyingi ambazo zikiendelea kuhusiana na Pape Ousmane Sakho kutakwa na vilabu vikubwa Ulaya pamoja na kuweza kuzungumzika kwenye miongoni mwa vyombo vikubwa vya habari vya kimichezo duniani vimekuwa vikiweza kumzungumzia Pape Ousmane Sakho. Hivyo basi sasa hivi unazungumzia uongozi wa timu ya taifa ya Senegal wameona haya, wakajiuliza kwa nini mchezaji huyu anazungumzika sana na lakini haitwi ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Senegal. Na je, wakaona kama vile kuna kitu ambacho anaweza kuwaongezea hawa mabingwa ambao wanaelekea kucheza kombe la dunia. Unafahamu kabisa waliweza kumuondosha Misri kupitia kina Sadio Mane. Sasa hivi unaambiwa Pape Ousmane Sakho na yeye ameongezwa katika idadi ya wachezaji ambao watakwenda kwenda kuangalia nafasi ya kombe la dunia kule Qatar. Unafahamu ubora wa Pape Ousmane Sakho. Hivyo unaambiwa kwamba kocha wa klabu ama kumlazi kocha wa timu ya taifa ya Senegal ameeleza kwamba, anasema kwamba nanukuu kile ambacho yeye amekisema, anasema kwamba inawezekana, lakini sina uhakika 100% kwa sasa. Ninachoweza kukuambia ni kwamba kocha wa Senegal Aliou Cisse anamfahamu Sakho sana na anaangalia michezo yake ya Simba inapocheza. Sakho atapenda sana kucheza timu ya taifa kwa sababu anaipenda sana nchi yake, lakini muda Utaamua. Kwa hiyo hapa unaambiwa kwamba huyu kocha yeye anasema kwamba muda utaamua yeye kuweza kumuita pale Pape Ousmane Sakho itakapofika ule wakati. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho huenda akaweza kutokea ndani ya kombe la dunia nchini Qatar kule, au huenda akatokea kwenye AFCON 2023. Yote yanawezekana. Itakuwa ni jambo kubwa pia kwa wanasimba kuweza kuona mchezaji wao anashiriki mashindano makubwa kama haya mawili, kombe la dunia na Qatar kule. Itakuwa poa sana ukimwona Pape Ousmane Sakho. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.